Sitaki.
Kidogo tu, kidogo tu.
Nasikia kutapika.
Eh?
Nasikia kutapika.
Eh.
Sitaki, nitakunywa masaa ingine.
Hello hello guys manze, welcome to Msafiree Show guys. Kama kawaida mnajua kenye tunafanya guys manze. So guys, unajua tumekuja usi at least tuwape update ya Lilian venye anaendelea. So mnaona pia tuko na babake. So sister yake pia ndiye anamlinda huko usi manze. So nataka tusalimie Lilian kidogo at least aongee na mafans man. Kwaje Lilian?
Naendelea vizuri.
Uko poa?
Na si uko poa.
Uko poa?
Tunaendelea tu kunywa madawa.
Ndio kunywa madawa. Lakini maumivu imepungua kidogo.
Uchungu. Ile yenye nasikia sana ni kwa kifua.
Hmm?
Kwa kifua
Kwa kifua.
na kwa mgongo na bado hii mkono inauma.
Oh. Sawa pole. So bado si hajaenda theater ndio afanyiwe matibabu juu ya pesa bado haijatosha manze. So kwaje huko ndani kukoaje?
Kuko tu poa, tunaendelea poa, namshughulikia hapa.
Mm. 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 Yeah. So guys, unajua tukikujanga hapa hivi tunapewa dakika kidogo ya kuona mgonjwa. So ndio maana mnaonanga tunaharakisha haraka haraka at least tuwape ma updates manze. Kama kuna vile tunaweza support Lilian bana apate hiyo doni na nini, so unaweza msaidia ama umreach out kwa namba yake. Yeah. So baba ya Lilian, so far hizi hii mambo ya ulisema kuna do pia wewe unaendelea kushughulikia. Unaona itatosha hivi soon ama tutafanya aje?
Ya, nashukuru kwanza Msafiree kwa kazi nzuri mmefanya
Mhm. Mhm.
kuniokolea mtoto wangu.
Mm.
Naona mtoto wangu bado ako na maumivu,
Mm.
bado naendelea kung'ang'ana kutafuta pesa
Mm.
ili niweze kumtoa hapa nimpeleke theater.
Mm.
So kwa hii mchango yenu kidogo kidogo naona mnaendelea kunisaidia, na unajua Lilian ndiye alikuwa ananisaidia sana.
Mm. Mm.
So kwa hivyo lazima ning'ang'ane na marafiki na pale hivi ndio niweze kupata hizo doo, halafu ndio nimpeleke theater.
Mm. Mm.
So hivi soon
Mm.
naona ataenda.
Mm.
Yeah.
Yeah, unajua inafaa tufanye haraka kidogo juu pia unajua saa hizi dawa zenye wanaendelea kumpea, daktari alisema ni zile dawa za kupunguza hiyo maumivu kidogo.
Yeah.
Unaona ya, so tunafaa tuchangamke kidogo at least ndio aingie huko haraka. Naona saa hizi at least anaweza ongea kidogo. So ile time tulikuja hapa hakukuwa anaongea kabisa.
Okay.
Yeah.
So Lilian, unasikiaje sahi?
Uchungu imepungua pungua.
Mm.
Sawa, usijali mtoto wangu, niko pamoja na wewe. Lazima tupigane mpaka mwisho. Najua hizi vita mahali zilianzia na ni lazima tupambane mpaka tumalize.
Mm.
So Msafiree alinipeleka nikaangalia mtoto ako sawa. Usiwe na wasiwasi, mtoto ako sawa. Nitakakaa hapa hivi siku mbili tatu tupate hizo doo kwanza,
Mm.
ndio uende theater. Halafu ndio niende na mtoto nyumbani juu shosho wake alisema lazima mtoto aende nyumbani ili amshughulikie. So mkiwa na mdogo wako hapa naona anakuchunga vizuri. Yeah, nashukuru.
So walimuongezea damu ingine?
Ni ile tu nilikuwa tu nimemdonatia.
Oh. So wajasema ingine iongezwe.
Bado hawajasema.
Mm. Na chakula bado kuna ugumu wa kukula ama ako sawa tu?
Sahii naona ako na appetite kidogo, si kama hapo nyuma.
Mm. Mm.
Anaendelea kula, anakula vizuri.
Mm. Unajua hata najaribu hata unafaa ukule.
Anajaribu.
Unajua venye alidonate hiyo damu pia anafaa yeye pia akule kidogo, si ndio?
Yeah, lazima ukule.
Mm. Sawa.
Jua lazima upate nguvu ndio ya kumshika vizuri, kumupeleka nje.
Mm.
Yeah. So Lilian, usiwe na wasiwasi vile nimekuambia. So vile nilifika hapo hospitali nikatoka hapo nikaenda na Msafiree, kaenda tukaandika statement pale polisi. So nikaona askari hawanipeleki vizuri, na mimi singetaka hii maneno iende mbali sana, na wewe unaendelea kuteseka hapa. So niliamua wacha nitafute daktari ili aweze kunishughulikia haraka haraka. So nilipata daktari, daktari akajaribu yake yote, tukapata yule mwizi ambaye aliiba ile laptop na laptop ilirudi. So niko nayo, iko kwa gari, so tutaenda nayo na nitajaribu uwezo wangu, zile vitu zilibaki pale nitang'ang'ana nisitoe pale, nipeleke huko mahali ulikuwa unahamia ile nyumba, ndio ukitoka hapo uelekee pale, na sitaki urudi huko tena. Sitaki urudi huko tena.
So usijali Lilian, tunaenda kukushughulikia soon, utakuwa salama, sawa?
Nashukuru.
So utaambia hata wale mafans kidogo wenye wanakusaidia kidogo kidogo, wanakusupport, uwaambie pia shukran.
Naweza omba wanisapoti at least nipate pesa ya theatre. Juu bado baba anang'ang'ana na haijatosha. Daktari amesema inafaa nipelekwe theatre. Juu pesa bado haijatosha. Naweza omba wenye wananiona wanichangie tu at least nipate pesa yenye inaweza nipeleka theatre. Na ile kidogo watatoa tu ikuwe ni 500, 1,000 ama 100 tu, kwa chochote chenye mtu anaweza pata nitashukuru.
Yeah, so guys manze, if you have you can support, na kama hauna pia haina shida. But sasa juu tuko hapa tutashughulikia Lilian, lazima atapona bana, akuwe sawa. Yeah. So
Kutoka pale ofisini wamekuja kuona hapa
uko kazi.
huko kazi, wako na habari ya kwamba ulivamiwa?
Niliongea na wao, wakasema watapanga ile siku yenye watakuja kuniona.
Okay.
Hawajaniambia ni lini, lakini wameniambia watapanga siku wakuja kuniona.
Unajua ni vizuri pia kuwafahamisha ndiye asipoteze kazi. Yes, wajue ya kwamba Lilian alivamiwa, so ako under medicine. Yeah.
Yeah, so si amesema aliwaambia wakasema watapanga siku wakuje.
Ni sawa, ni sawa. I hope hiyo siku watakuja nami nitakuwa.
So huyu pia yeye ndiye analinda Lilian, hafai kutoka hapa.
Yes, usitoke hapa. Yeah, kuna kitu chochote unahitaji?
Unataka nini tukuachie nini?
Unataka nini?
Pesa tu ya chakula, nakula ya kununua matunda ili niweze kuongeza damu yenye nilidonatia sistangu.
Okay.
Ndio tutakupea usijali.
Hiyo tutakupatia. Kuna ndizi hapa tumekuja nayo.
Hii chakula ingine pia tumeweka hapa chini.
Na kuna chakula ingine hapa hivi, melon iko hapa. Na zile matunda unapenda, najua ile inaitwa rangwati pia iko hapa. Lakini sikupata wafa. Inaitwaje? Mapera sikupata, lakini nitakuja nayo kesho nikipata, sawa? Najua hiyo ndio your favorite matunda.
Hiyo ndio napenda.
Yes. Ai, napenda sana. Najua hawa watoto wangu hawa najua sana. Kila wanapenda. Yeah.
Lilian, unapenda nini? Unapenda kukula nini tukubaia tena? Unapenda kukula nini?
Melon, ndizi na
Hizo ndio unapenda?
hapo.
Sasa tutambai hizo kwa wingi tuweke hapa kwa nakula, na tutajaribu bidii tuharakishe haraka kidogo tupate hiyo pesa aende pia atafanyiwe matibabu, si ndio?
Yeah. Yeah.
Unajua gundi pia ikikaa hivyo unaweza pata imeanza hata kuozaoza, si vizuri.
Yeah.
Yeah.
So tutaharakisha tuone vile tutafanya. Yeah.
Yeah. So guys, umesikia venye kumeenda na bado hiyo pesa haijatosha. So lazima tutie bidii kidogo bana, alafu tuone venye mambo itakuwa. So tuombee Lilian bana. Yeah. Go for the best. Na ulibeba nguo zenye unachange ukiwa usi? Najua uko na kidogo.
Nilibeba.
Ulibeba. Huyu ni mjanja.
Ulibeba? Ni mjanja, ni mjanja.
Alibeba ile siku.
Eh?
Ulibeba ile siku ama ulisahau?
Mm.
Sema tu kweli.
Mm.
Nilirudia.
Mm.
Hapa naona uko na nguo moja peke yake.
Mm.
Uchungu.
Pole pole. Pole pole pole.
Mm.
Pole.
Uchungu.
Pole.
Nakuuma uchungu. Usijali, mambo itakuwa sawa.
Pole. Utapona.
Mm.
Utapona.
Utapona.
Pole. Na hawa watu ndajaribu yangu yote.
Tumempata mmoja already.
Na tumepata mmoja, tunasubiria huyu mwingine.
Mm.
Daktari alisema kufika kesho hivi atakuwa amepatikana, na mwenye aliwatuma wafanye hilo jambo, na atapatikana na yeye, na atapata adabu ngine kali sana.
Mm.
Sawa? Niko hapa kwa ajili yako. Mzazi hawezi achilia watoto wake hivyo, sawa?
Mm.
Siwa na wasiwasi.
Mm.
Ya, niko na wewe.
Mm. So hiyo mkono sahii bado baba nasikia uchungu, si ndio?
Na usimguse, usimguse sana.
Sijui.
Mm.
Nimeona vile imefura.
Mm. Mm.
Nimeona vile imefura.
Mm. So atakuwa sawa. So from here si uendi nyumbani kwanza, lazima tushughulikie Lilian.
Atakuwa sawa.
Uendi home kwanza.
Kutoka hapa siendi nyumbani.
Mm.
Nitaenda tu kwangu pale Kamuru.
Mm.
Nikiendelea kujipanga.
Mm.
Yes, kwa hivyo kufika hivi kesho, kesho kutwa, hiyo pesa itakuwa sawa, itakuwa imetosha.
Kaka.
Anataka maji.
Hii mkono uniweke hii side ilale hapo.
Mkono gani? Hii.
Hii yenye imeumia nimechoka. Shika pole pole. Niekelee ilale hapo kwa kitanda.
Uko sawa.
Hii uchungu.
Pole pole.
Ilale pole pole.
Uko sawa?
Sawa, si ndio? Mm. So Lilian, usijali, tunakushughulikia, soon utakuwa sawa. Tuko na wewe hadi mwisho. Sawa?
Ah,
Eh.
Umekula lunch?
nilikula.
Nikupe hii ndizi ukule?
Mm.
Eh?
Sitaki.
Mm.
Na hii?
Nitakunywa masaa ingine.
Acha nikupatie kidogo. Kidogo tu.
Sitaki saa hii.
Kidogo tu kunywe.
Atakunywa masaa ingine.
Kidogo tu tafadhali.
Mm?
Kidogo tu.
Mm.
Najua.
Sitaki. Ai baba usinipe.
Ah, utapona.
Yaani mimi sitaki.
Utapona. Kidogo tu.
Mi nasikia kutapika.
Kidogo tu. Eh?
Nasikia kutapika.
Eh.
Sitaki, nitakunywa masaa ingine.
Sawa basi. Uhakikisha amekunywa.
Sawa.
Sawa?
Mm.
Yeah.
Na chakula ingine pia iko hapa chini, so make sure.
Na chakula iko hapo.
Mm.
Muhakikishe hiyo chakula mmekula mmemaliza.
Mm.
Sawa?
Mm.
Yeah.
Haya, so tulikuwa tumepewa dakika kidogo sana ya kurecord, so I hope tumemaliza hizo masaa zenye tumepewa kidogo. Yeah. So guys, stay tuned, make sure umesubscribe, like, comment and share the video. In case of anything tutawaambia.